Lakini katika taarifa za biashara, Wakenya wamehimizwa kununua dawa na vifaa vya matibabu kutoka maduka yaliyoidhinishwa pekee, kwani dawa ni miongoni mwa bidhaa zinazogushiwa zaidi humu nchini. Afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya kukabiliana na bidhaa gushi, Daktari Robin Njoroge, amesema matumizi ya dawa gushi yameibua wasiwasi, kwani yana madhara makubwa ya kiafya kwa wanadamu. Mseto kamili ni kwenye taarifa zetu za biashara. Hebu tazama.
Halmashauri ya kukabiliana na bidhaa gushi humu nchini imenasa bidhaa bandia za thamani ya shilingi milioni 751.5 tangu mwezi Julai mwaka jana. Halmashauri hiyo inasema miongoni mwa bidhaa zinazogushiwa kwa wingi ni viatu, nguo na mavazi ambazo zinawakilisha asilimia 38 ya bidhaa zilizonaswa. Halmashauri hiyo inaonya kwamba bidhaa gushi za dawa ni tisho kwa afya, huku shehena za dawa gushi ikiwamo ile ya Postinor 2 zikiingizwa humu nchini kimagendo.
And imagine the impact they have when somebody consumes something like a P2 and yet it's a counterfeit. The consequences are serious, even to the user herself.
Kwingineko, shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa limezindua mipango ya mafunzo na utoaji vyeti kupiga jeki sekta ya biashara ndogo na za kadri humu nchini. Mkurugenzi wa uangalizi wa masoko wa shirika hilo Peter Kaigwara amesema mafunzo hayo yananuiwa kuimarisha ushindani katika sekta ya biashara ndogo na kadri.
We are coming up with a training of local MSMEs, and also we are help so that they can be able to do their businesses better, to improve the quality of their products so that they can have access to markets.
Mwishowe, kampuni ya Schneider Electric imepiga jeki mafunzo kuhusu kawi ya miale ya jua, kawi ya upepo na aina nyingine za kawi endelevu kupitia utoaji vifaa vya mafunzo kwa chuo cha mafunzo ya kiufundi cha PC Kinyanjui kilichoko jijini Nairobi. Rais wa kampuni hiyo kanda ya Afrika Mashariki, Efianthi Odo, amesema vifaa hivyo vitawapa wanafunzi maarifa ya kukabiliana na changamoto ibuka.
Everything that we do, and with energy efficiency, industries could benefit because then they can optimize their cost of production, which also means more affordable products for everybody.
Frederick Muoki, Darubini.